Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Kwa uzoefu wangu kama shekhe na kesi tunazozipata mashekhe, rudi kabla ya kufuturu kwa dakika 15. Basi kama utaanza futari, utaanza kubeti huku, shauri yako. Ni vizuri kurudi wakati huo. Kinyume cha hivyo itakuwa kuna kafara inakusubiri na itakuwa ni dhambi kwa sababu umefanya kwa makusudi. Jambo la pili, ili ni jambo la nne linaloharibu somo, yani kufanya tendo la ndoa kwa makusudi. Na kwa wale ambao hawajaolewa ama hawajaoa, hawa wana madhambi mawili. Kwanza wamezini, pili wamekula mchana mwezi wa Ramadhani kwa makusudi. Jambo lingine linaloharibu somo, kupiga puchu, masturbation. Vijana waita kupiga Manchester hii.
Mlikuwa wapi muda ule?
Na huu ni ugonjwa mkubwa sana, al-istimna kwa lugha ya fiqh, yani kujitoa manii kwa mkono, ama ukatumia Vaseline au ukatumia sabuni.
Stop. Nikupe. USB. Huwezi kukosa USB wewe.
Hii ni hatari, na vijana niwaambie, mnajiharibu wenyewe.
USB.
Madaktari wanatoa ushauri huo, ni hatari. Sabuni mbaya, acheni sabuni. Mnaniangalia washikaji wangu huko mbele, acheni sabuni, acheni Vaseline, sijui mafuta ya nazi, acheni mafuta ya karanga, acheni haya, ni hatari.
Umesikia Musa?
Jambo lingine linaloharibu saumu kwa mwanamume, samani, kwa mwanamke ni kuwa ingia katika ada yake ya kike. Mambo ambayo ni sunna kuyafanya siku mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, yanaongeza thawabu. Jambo la kwanza ni sunna kufuturu mapema. Panapoadhiniwa tu pale pale ni sunna. Chochote utakachofuturu au utakachofutari ni sunna. Kinywa maji, kila tende, sawa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza alikuwa anakula tende moja au tatu. Kama hakupata tende, hasa hasawati min ma, alikuwa anapata magugu mawili au matatu ya maji. Na ni vizuri tuanze na maji kabla ya juice, sababu maji yana faida kubwa sana kabla ya juice. Na kwa wale wavutaji sigara, ni hatari kuanza kuvuta sigara, ni hatari sana. Na watu wameandikiwa kwenye sigara, warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, lakini watu wanavuta.
Mjini Mlimani.
Hivi kwa mfano transformer limeandikwa nini?
Ardhi
Danger. Danger kwa Kiswahili maana yake nini? Hatari. Sasa ameshakuandikia ni hatari. Na sigara inaua. Sigara inaua white cells. Sigara inasababisha tatizo la moyo, tatizo la mapafu. Sigara inasababisha kuua USB charger mpaka na power bank. Sigara inaua, inaharibu kila kitu. Sasa hii ni hatari. Lakini sigara, kwa nyinyi akina mama mliolewa, mumeo kama anavuta sigara, anapokuwa anakusogelea akakwambia I love you, akakupa mate yake wakati wa kubusiana, umevuta mate ya sigara, umekula nicotine. Sababu sigara moja ina 3 drops za nicotine. Sigara moja ni hatari. Dalili ya hili, binti mmoja anaitwa Fatima al-Qaisi radhiyallahu anha alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, inna Aba Jahmi wa Muawiya nakahani. Abu Jahmi na Muawiya wameleta posa, nikubali posa ya nani? Mtume akaambia, ama Muawiya fasaluk, huyu Muawiya hali yake ya kipesa si nzuri. Wa amma Abu Jahmi fala yadhu asahu an atiqi, huyu Abu Jahmi fimbo yake haitoki begani. Ankihi Usama, olewa na Usama. Rawahu Muslim. Sasa kwa nini yule binti alikwenda? Alikwenda kwa mtu ambaye anayewajua wale wote ni wachumba. Kwa hiyo hatimaye sasa kilichotokea pale ni kwamba akawa anaulizwa mmoja baada ya mmoja. Kwa nini yule Abu Jahmi fimbo yake haitoki begani? Ni kwamba wanasema likathrati asfari, alikuwa anasafiri sana. Imamu Nawawi rahimahullah katika Sharh Muslim akasema Lidharbihi linnisa, alikuwa anawapiga wanawake sana. Kwa hiyo lazima tutafute dosari. Sharti ya pili ya kusengenya, ikiwa kuna mtu ambaye ana tatizo na watu, kwa mfano ni mkabaji, lazima tutahadharishane naye. Bana, wewe unatembea naye lakini watu wanamsema yuko hivi, hebu jaribu kumchunguza. Sababu ziko nyingi na muda hautoshi. Jambo lingine katika mambo ambayo ni sunna kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani, Waislamu wenzangu, waliktisalu min aljanaba qabla alfajr, ni sunna tuoge kutokana na josho kwa mume na mke ambao wamefanya tendo la ndoa usiku kabla ya alfajiri. Ni vizuri, ni sunna waoge kabla ya alfajiri. Lakini kwa yule mtu ambaye hajaoa ama hajaolewa, ameota anafanya tendo la ndoa, hana mume hana mke, lakini amejikuta ameharibikiwa, huyu vile vile anatakiwa aoge janaba. Jambo lingine katika mambo ambayo yatatumizia saumu yetu, kuwafuturisha watu waliofunga. Ndugu zangu, tujitahidi kuwafuturisha wenzetu ambao wana uwezo wa chini. Ni jambo ambalo tunatakiwa tuliangalie. Jambo lingine, kathratu sadaqa, tutoe sana sadaqa. Jambo lingine, tusome sana Qur'an. Mwezi huu wa Ramadhan tujitahidi sana kusoma Qur'an. Akina mama, fanyeni mambo ya kufanya Qur'an. Mwaka jana nilikwenda nyumba moja kwa shekhe mwenzangu, nilikuwa nampitia, tunakwenda kusali tarawih kama saa 1:30 hivi, nampitia kuja kusali tarawih hapa msikiti wa Kariakoo, misikiti ya Kariakoo. Nabisha hodi, nikasikia ndani kama wanasoma tahtimu. Nikaitikiwa, akatoka mwanae, nikamwambia baba yupo? Akamwambia yupo. Amesema ingia ndani, nikaingia ndani. Nikakuta familia yake wamekaa sitting room, kila mmoja ameshika msahafu, akiwepo na mkewe. Basi shekhe nisubiri kidogo, mimi nikakaa kimya. Ukiyakuta mambo ndani ya nyumba ya watu usiyaulize, sio tabia nzuri, umbea huo. Basi tukatoka. Wakati tunatoka nikamuuliza, bwana vipi pale? Akaambia bwana, mimi hapa nyumbani kwangu mimi ni shekhe, lakini wife mwenyewe ndiye ameweka hii program. Kila baada ya kufuturu tayari vijana wakishaosha vyombo huko nyumbani, anawaweka wanasoma Qur'ani mmoja mmoja. Wakishamaliza kusoma Qur'ani wanaomba dua, kisha wanaangalia mambo mengine. Hii ni kila Ramadhani wanafanya namna hii. Nikamwambia Mungu amekujalia umepata familia njema, umepata mke mwema, ng'ang'anie naye, mfunge super glue huyo, usimwachie. Kabe kweli kweli mpaka umpigilie misumari, ukae nayo mpaka muite vibabu au vibibi, kwa sababu huyu ni mwanamke mwema ambaye anajitambua. Ndugu zangu, nimalize jambo la mwisho katika mambo ambayo yanatuharibia mwezi wa Shaabani. Shaabani ina ndoa nyingi sana. Wakati natoka Magomeni nakuja na napita hapo naingia City Mall, ndio kuna ofisi yetu ya Hija M2 Travel. Ilipita gari hapa, subhanallah, hatari. Akina mama, akina mama, mara ya tatu, akina mama, chonde chonde, semeni na wanawake wenzenu, too much. Hatari. Baikoko, wama adraka ma baikoko. Kiduku, wama adraka ma kiduku. Kanga moja, toba. Alamba alamba, am. Hip hop, bongo flavor. Hatari sana, hatari sana sana. Singeli, wama adraka ma singeli. Kigoma cha Uruguay, hatari. Hizi ngoma zote tisa nilizozitaja, 100% wanacheza, wanazifanya Waislamu. Niambieni, ni kweli si kweli? Tumeshikiwa silaha na mtu yoyote? Kwa nini tunafanya haya? Akina mama kwenye kitchen party, naomba mfikishiane ujumbe. Wakiwauliza waambie Rusaganya, alafu mtawapa namba yangu ya simu. Akina mama kwenye kitchen party, sikiliza Bwana Tembo hivi sasa.
Bi harusi anapewa kungu maji, ndani inawekwa bangi. Umeyajuaje Rusaganya? Mimi naishi mjini na haya mnayafanya wazi, na ndio maana mitume wote, hekima Mungu akajalia mitume wote wazaliwe mjini na wakaishi mjini, watoto wa mjini. Siishi Pugu mimi. Kungu maji. Bwana harusi siku ya ndoa, baadhi ya bwana harusi anapewa kungu maji na uji kidogo anawekewa na bangi kumfanya awe smart smart, kuondoa aibu. Bangi. Na siku ya harusi bwana harusi anakuwa kama farafara tu, utamkuta kama farafara tu. Kila wakati anacheka cheka tu. Anaweza hata mtu akachukua simu akamwambia, akamnyang'anya, wala shemeji bana, achukua. Kesho ndio anakuwa hai, lakini siku ile haipo. Ndio maana siku ile ya ndoa yule mpambe wake kila kitu ashike yeye, akifanya mchezo hela wanamchukulia. Sasa akina mama, hii ni hatari, mambo mazito sana. Akina mama, semeni na wanawake wenzenu, mambo yamekuwa makubwa. Katika moja ya mambo yanaharibu funga, kutukana. Akina mama mnatukana. Kuna matusi akina mama mnayatukana katika njia ya utani. Wanawake wengi waliokuwa wengi anamtukana mwanae, niangalie bichwa kama shangazi yake. Haya ndio matusi akina mama hayo. Bichwa kama shangazi, sio kama mama yake mdogo. Sio kama mama yake mdogo, bichwa kama shangazi yake. Kama shangazi yake katukanwa nani hapo? Eti akina baba ametukanwa nani hapo? Katukanwa mume. Yaani bichwa kama babako. Hapo anasema niangalie, miguu anatembea kama bibi yake. Sio bibi mzaa mama, bibi mzaa nani? Mzaa baba. Nyie ambao hamjaoa subirini mtayaona hayo. Angalia macho kama shangazi yake. Akina mama, hayo ni matusi. Na umesengenya. Jambo la pili, akina mama mnapokuwa mnapakua iftari, mnaandaa iftari tamu za mwisho mwisho, mnakuwa na maneno makali. Wewe Mariam, leta kikombe. Akichelewa, angalia, a'udhu billahi, mtoto wa ibilisi mal'un. Waletea mka, astaghfirullah, a'udhu billahi shaitani. Yani mpaka anakaa chini kisha achia kama matusi manne. Baadaye akishafuturu yuko fresh. Sasa huu ni ugonjwa wa wanawake. Umetukana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.